As it is enshrined in Article 37 of our Constitution, but there's no right which we are curtailing. We are recognizing that every Kenyan has a right to do demonstrations, to do assembly, to picket, and to present petition to public authorities. But there are two conditions, and we have to abide by those two conditions. Condition number one, it must be done in a very peaceful manner. Condition number two, it must be done in an armed manner. What we have seen in the past is violence, chaos, anarchy, hiyo yote ikiwa imewekwa pamoja. And we cannot build a nation. We cannot build a family. We cannot build church. Nothing that we can build by violence, anarchy, and chaos. And that's why we need to bring together. We must have a very disciplined democratic society. And for us to achieve that, we have to put into effect Article 37 of our Constitution. And Professor, yale mimi nimesema, if you demonstrate na juu kuna sheria ile ambayo itafuata, tunajua wewe organizer ni nani, your marshals ni akina nani, but also let's give the corporate body to be able also to carry out demonstrations. Na wewe kama uko na chama na umeenda kufanya zile demonstration, na tunajua sheria inapatia chama pesa according to the Political Parties Act. Ile pesa ile ya chama ile ya ODM hiyo, ile pesa ambayo imepatiwa UDA, kama ni UDA imeenda imefanya demonstration, kumekuwa na destruction, tomorrow morning we go to court and attach that money which belongs to your party, so that that money can be used to repay the destroyed properties, the lost lives, ili tukue na disciplined democratic society. Ama namna gani? Or you want anarchy? Mumetutuma pale mbunge. Jukumu moja ya kutuma pale mbunge ni tutunge sheria ambayo itahakikisha ya kwamba nchi yetu ya Kenya imesimama wima, na wale ambao watakuja siku zijazo, watoto yetu na wajukuu yetu, watapata nchi ambayo imesimama vizuri. And we can only achieve that if we give our nation very well structured, well thought pieces of law which can be used and which can stand in any court of law. Yale ingine ambayo tunasema lazima tufanye ni kwamba the President of the Republic of Kenya is always willing and ready to meet with any Kenyan ili waongee mambo ya kusaidia Wakenya. Because sisi tumekuwa tunakutana na rais, tumekuwa tunaenda State House, tunakaa chini, tunakunywa chai, chai ya kawaida. Hakuna chai ya State House na chai ya hapa Panesik, yote iko the same. And President has been meeting with different leaders, including religious leaders, bishops na wale wengine. Kwa hivyo hii ya Raila ati kusema anataka mtu kuingia katikati ili waongee, jameni, mambo gani ambayo the president wake up every single day to think about how the cost of living can go down. Hiyo ndio anafanya na serikali yake. Ako na ministers, ako na advisors, ako na economists ambao wameweka mikakati ya kuhakikisha maisha itaenda chini. Kwa hivyo wewe Raila, kama ni kukaa chini muongee maneno ya kuleta uchumi yetu, hiyo ni sawa, but anything to do with post-election arrangement, anything to do with power sharing arrangement, that we will not accept. Na tunaambia rais, hiyo sisi hatuwezi kubali. The people of the Republic of Kenya made a decision in August 9th, 2022. We know who is supposed to have power and none other than William Samoei Ruto. Miaka ngapi? 5. Si ndio hiyo? Alafu turudi tena miaka ingine ngapi? Hapo ingine tutajua Mungu yuko, tutajua vile itaenda tukifika hapo. Sasa hii ya Raila kuongea mambo ya uchumi sawa.
Kaeni chini, ongea hiyo. Hii ingine ya post election arrangement and power sharing arrangement, there's nothing like that. And as I sit, Professor, hii sheria lazima tuunde. Hii sheria ya maandamano, we have to end this kind of politics. Hii siasa ya Raila ya every time akishindwa from 1982 up to today, destroying properties and ensuring people die after every 5 years. We have to make sure this kind of politics come to an end in our republic, and nobody, no other politician will have that kind of behavior or character in future. That can only be achieved if we put proper law in place for our nation. Tunakubali hiyo?